Umenielewa? Kama ananielewa.
Stand by. Serious.
Kwenye nyimbo hapo kuna kushirikisha. Unaijua nyimbo?
Stand by.
Ah, hatari sana. Ngoja mangushe vitu.
Mangushi. Hamisi Mwema, shika vizuri sauti.
Stand by. Gladness Kifaluka tulia basi.
Ah, glad kuna nani.
Najuta kwani nimemuita George Hamisi Mwema.
Stand by.
Eh?
Action.
Ama kweli hujafa hujaumbika. Marehemu sio hapo. Yaani sijategemea majeruhi eh? Majeruhi huyo hapo. Umenielewa? Hapa ndo naikumbuka iwe hapo ile nyimbo ya Msondo sana. Nilipopatwa na ajali mimi nililia sana, ila mwanaume ameumbwa mateso kuhangaika. Ngurumo chongo.
Stand by. Serious. Mkwacho ungepiga umenielewa huyo huko. Stand by.
Iji ngurumo.
Serious. Check and action.
Mateso kuhangaika, hapo ndo naingia mwenyewe, umenielewa? Mahali mungurumo Sondo ngoma ngoma ya ukae. Umeelewa hiyo nyimbo?
Eh?
Nyimbo hiyo niliyoimba ya Msondo enzizo unaielewa?
Ah, bora pilipili mtama, hizi nyingine hazifanyi kazi vizuri.
Stand by. Stand by. Action.
Umeelewa hiyo ngoma ya Msondo?
Eh?
Hiyo ngoma ya Msondo umeelewa?
Eh, bora pilipili mtama, hizi nyingine haziwashi vizuri.
Najuta kutoa kolabo.
Stand by. Stand by. And action.
Umeielewa hiyo ngoma ya Msondo, yani kuwapa maarifa vijana.
Eh?
Hiyo ngoma ya Msondo ya enzi hizo, yani maarifa kuwapa vijana, umeielewa?
Eh. Bora pilipili mtama, hizi nyingine haziwashi vizuri. Si ndio?
Poleni wananchi.
Stand by.
Hiyo mmialiko mmeiona kwanza, mimi nimeivumilia.
Stand by. Wanaopata tabu ni wananchi. Ungepiga kama Yanga, tunaoteseka ni sisi wananchi. Ushamkumbuka ile Hamza. Stand by. Action.
Wewe umeelewa hiyo ngoma ya Msondo, umeelewa vizuri sana, yani nawapa kama mustakima vijana.
Unasema?
Yaani hiyo nyimbo ya Msondo umeielewa sana.
Eh, bora pilipili mtama, hizi nyingine haziwashi vizuri. Si ndio?
Da. Ila tabu tunapata sisi wananchi.
Ndio.
Ndio tunapata tabu. Tuvumiliane jamani, eh? Umeelewa? Ah, jamani najuta kutoa kolabo mimi. Nyie we bwana we nakuuliza naongea na wewe, umeelewa? Wewe jina lako nani? Wewe ndio unaumia wewe, jina lako nani?
Mimi sifahamu hata naitwa nani.
Hey, Ashura, mbona jina la kike?
Stand by. After shot.
Ah, mzee tunaye.
Alafu mzee kaja kumwona Ringo. Ah, tuende after shot. Action.
Eti wewe jina lako, tuna jina lako nani?
Yaani kiukweli mimi unavyoniona hapa sifahamu hata naitwa nani.
Ashura, mbona jina la kike? Umepewa na wazazi wako.
We.
Achana na mgonjwa, umenielewa? Mgonjwa wa kina hawa.
Ah, we so Kristo huyu anaitwaje Ashurafu? Kristo Ashura majina ya Kiislamu.
Tuendeleeni jamani, umenielewa? Tuendeleeni.
Stand by. Stand by, serious. Action.
Umenielewa jamani? Tuendeleeni, tuwe na subira. Umenielewa? Subira ya uvuta heri. Umenielewa sijui? Napata tabu mwenzenu, yaani sijui siku rais akija kukagua mitaa naongea naye nini? Ndio ninachojiuliza. Eti wewe rais utaongea na nini rais?
Eh?
Mama.
Ah, we sasa bibi yule jamani, afu yule bwanangu namweka wapi? Siwezi kumchukua. Kaa hapa hapa atakuangalia.
Tuendeleeni eh?
Eh.
Sawa jamani, tuwe na subira. Umenielewa? Subira ya uvuta heri narudia. Eh, we bwana, ubini wako. Ubini. Wewe uliumia wewe ubini wako.
Unaulizwa na mjumbe ubini wako ni nani?
Ubini wako eh.
Yaani mimi hapa sijui chochote mnaponiona.
Eh bwana. Umesikia? Hajui lolote.
Anasemaje?
Hajui mpaka dakika hii lolote.
Ah, kaja kijijini kutafuta mke. Mpe mtoto wa mzee Asubani ametulia.
Nitampa babu yako. Umeelewa sasa? Nyie tuendeleeni.
Stand by, after shot.
Tuendelee nini?
After shot. After shot. Action.
Umenielewa sijui alichokisema ambaye umemwelewa?
Eh?
Yaani yeye haelewi chochote.
Eh, amekuja kijijini kutafuta mke. Mpe mtoto wa mzee Asubani ndio ametulia.
Nitampa babu yako.
Eh, hapo toka umefanya la baada.
Tuendeleeni jamani. Unajua kwa watu wengine si kwa nini inabidi nimshirikishe si mwenyekiti.
Yeah.
Umenielewa sijui ili twende sawa. Umenielewa? Kwa wewe bwana ukumbuke uliumiaje. Wewe. Eh bwana. Bwana ya Chamoyo. Huyu bwana anavyoonekana kwa haraka haraka.
Ndio.
Umenielewa sijui? Huyu bado hajarudi sawa.
Unajua mjumbe, mazingira ya huyu bwana niliyomkuta, nimemkuta alikuwa kwenye mazingira hatarishi sana.
Eh. Eh. Bwana.
Yaani nilimkuta kwenye lile shamba langu, yuko katikati ya kichaka, mishipa fahamu imemtoka hivi.
Au kakutana na tembo huyu.
Sijajua nini kilichomkuta.
Huyu amekutana naye kwenye chaka.
Eh?
Chaka mtu.
Bichizi.
Ah,
Bichizi. Ndamuona.
hivi kwa nini hatuwezi kuendelea wenyewe?
Stand by. Stand by. Serious.
Hapo mimi nilipomshirikisha ili kama mtu anaweza kanijibu vizuri.
Stand by. After shot. Action.
Umemsikia mwenyeji wetu Chamoyo?
Nini?
Yaani yule kamkuta kwenye chaka mtu mpaka ameshipa fahamu imesimama.
Bichizi. Bichi. Ndamuona mwenyekiti wenu. Bichizi. Eh?
Da. Oya, kwenye sisi twendeni kisera. Kwenye sisi hatuwezi kufanya mazungumzo wenyewe mpaka yeye.
Tunaweza kwa sababu hata hivyo bwana mjumbe tu.
Ah.
Usimwombe samahani, amenikwaza sana.
Mimi sikizi na wewe, umeelewa?
Stand by. After shot.
Eh.
After shot. Okay. Action.
We, sisi twendeni kiuni au vipi Chamoyo?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Eh.
Stand by.
Eh.
Serious. Action.
Umenielewa Chamoyo?
Nimekuelewa.
Walai, mimi nimechoka. Twendeni kiuni. Hatuwezi kuendelea wenyewe.
We, acha bandama langu lifanye kazi, anachekesha.
Stand by. Stand by. Twende action.
Chamoyo, walai lazima, umenielewa? Mimi nimechoka, umenielewa? Kwani hatuwezi kwenda kiuni, kwani lazima tumshirikishe huyu?
Sasa mimi mke wangu hajui maana ya kiuni ni nini.
Ah, yaani ni
Usimwombe samahani, amenikwaza sana. Wewe ukiambiwa chizi unakubali. Kwa mimi naokota makopo. Kwa mimi nakula majalalani. Sijapenda.
Hivi mbona mimi naonewa? Eti
Yaani hakuna
hii ujumbe tu una maana. Kuna kwani mimi ujumbe Chamoyo una maana gani? Una maana gani?
Stand by. Serious.
Kama nataka mniache hapa hapa.
After shot.
Jaja, baada ya siri hatutaki siri nyingine Jojo.
Sasa stand by after shot.
Sawa.
Action.
Umenielewa Chamoyo? Walai lazimu, umenielewa? Mimi nimechoka sana, umeelewa? Kwani lazima kumshirikisha yeye bwana? Mtu unaongea hivi na kujibu hivi.
Sasa kwa hiyo bwana mjumbe, kwa hiyo tunafanyeje sasa kuhusiana na huyu mgonjwa wangu?
Naam.
We usimwombee sabani, amenikwaza sana.
Ah.
Ananiambia mimi chizi, kwa mimi naokota makopo.
De.
Mimi na bada mimi nakula majalalani. Ninuse kama nanuka jalala.
Twende. Stand by. After shot.
Eh.
Action.
Kwanza kwenye kuruka majalala.
Action.
Ninuse kama nanuka jalala.
Oya. Kwani mimi nimekosea hapa? Eh?
Ila mjumbe, awamu hii hapa hii mimi nafikiri
Huyu mbwa mkorofi huyu. Huyu mwa mchokozi. Mi so kushirikishana kwenye ujumbe, umenielewa? Hasa kama mjumbe huyu tumshirikishe mzee Kifukukwinyu naye si mjumbe?
Ndio.
Kwani lazima kucheza na huyu?
Sio lazima.
Tuongeeni wenyewe. Ehe, wewe wazo lako.
Wazo langu nilikuwa nasemaje, nilikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, awamu hii hapa kwenye uchaguzi wa mwaka huu hapa ukiisha, huu sisi kwenye uchaguzi huu sisi hatumtaki.
Basi lipi la?
Hilo jambo la msingi. Hapo nimefurahi.
Lipi? Lipi?
Hapo yani hapo aliposema kwamba huyu akae mpaka atakapokaa sawa ndo aondoke kwao, hiyo ndo busara nzuri.
Hivyo umekaa kwenye mfuko wa wazazi kama sisi vile.
Jojo, atumalize. Naomba baada ya siri tusione kama ipo ikati.
Stand by. Bado zipo. Stand by.
Hatutaki.
After shot. Action.
Chamoyo.
Mimi nafikiri mjumbe, mimi nafikiri uchaguzi wa mwaka huu hapa ukiisha, mimi nafikiri hapa tutoweza kumchagua tena.
Hapo utakuwa umefanya jambo la msingi. Jambo jema sana, ana busara huyu. Nimependa. Yaani hilo swala la huyu akae mpaka atakapokaa sawa. Mpaka atakapopata afya njema ndo aende kwao.
Hivi madokta ndio wako sahihi, umenielewa? Si binadamu tunakaa kwenye mfuko wa uzazi. Hivi ulikaa eh? Mfuko wa uzazi ulikaa eh?
Haraka saa ngapi bibapo hayo?
Bora, umenielewa sijui? Mimi ninachokionelea, umenielewa bwana Chamoyo? Huyu ili arudishe kumbukumbu anahitaji kupata muda mrefu kidogo. Mwanadamu yote akipoteza kumbukumbu, akikaa kwa muda, kumbukumbu zitarudi. Umenielewa? Zikirudi, naomba unipigie simu ndio tumuulize. Huenda ana jambo kubwa ambalo huyu limemsibu, ambalo limempotezea kumbukumbu. Huyu kama sio tembo aliyokutana naye huyu, basi kang'atwa na kobe.
Hivyo eh?
Mawili au mwiba nungunungu umemwingia sehemu sio.
Kwani Kobe ana sumu kali sana.
We bwana.
Sasa kwa hiyo tunafanyeje?
Tulikuwepo.
Hiyo tulikuwa umeiona.
Stand by.
Yaani hiyo mambo yasiwe mengi.
After shot. Action.
Umenye
Kwani Kobe ana sumu kali sana.
Kobe. Bwana, tulikuwepo. Ehe. We changio lako la mwisho. Changio lako si tushafanya conclusion, umenielewa?
Ah.
Na maana huyu hapa mpaka arudishe kumbukumbu ndio tukae kikao kama hiki. Maana kile wanachomuuliza hajui alipotoka, umenielewa? Hajui yeye nani. Wewe wazo lako conclusion yako.
Hapo kama sijakuelewa vizuri.
Yeye ni yule pale unavyomuona, yani Chamoyo amemsaidia kwenye chaka. Ina maana pale nikimuuliza jina ajui. Nikimuuliza yeye nani ajui. Wapi alipotoka ajui. Ina maana yule mi wazo langu.
Ah, we jabaza. Nieleweshe vizuri. Si unajua huyo kidogo. Hayuko sawa vizuri. Nieleweshe wewe.
Alichokuwa nakisema kwamba hivi kwa hitimisho kupitia kwenye mazungumzo haya sisi tunayozungumza, je, wewe utachangia nini?
Nimekusikia. Nimemwelewa. Basi sawa.
Stand by. After shot. Action.
Malizia mwishoni.
Yaani katika mazungumzo ya sisi tunayozungumza hapa, wewe Utachangia nini hapa hapa?
Ah, basi shakuelewa. Basi halina tatizo. Basi sawa. Sawa.
Kaelewa.
Sawa, hamna shida.
Bado na mashaka makubwa na uelewa wake.
Si tunaenda.
Taabu naenda kuipata mimi. Kama kaelewa hapa.
Ni jukumu lako kwa sababu nafasi ya mjumbe. Ni jukumu lako kutimiza majukumu hayo yote. Kwa sababu wewe upo kaa kibendera ujue.
Kweli. Umemwelewa vizuri?
Nani huyu?
Eh.
Hamna shida. Hilo
Twende nitakuelewesha.
Kati.